Eric Kapaito Mugi. Kapaito chuma nafasi, oh my. Rudi tena amekosa naye. Oh, Tusker wana kazi fanya ambayo yeye pia Brian Omondi Opondo aliwahi kuwepo kwenye uzi wa Kariobangi Sharks. Oguda Collins Odhiambo amerudi tena kwake Brian Omondi Opondo. Charles Momanyi Saramu ameelea kazini, ameipata uzuri Paul Kinyanjui. Sasa nafasi kwa Mathare. Oh, bado mali imerudi kwake Paul Kinyanjui, imekula chuma tena. Oh, bado hajatoka kwao kati Swekesa.
Matokeo bado hayajakubali kwa maana ya kupoteza, kushinda, lakini leo ni sare, bado hakuja kuwa na momentum kwa timu.
Naweza sema momentum iko juu wakati umeshinda game ya kwanza, then unafaa build na hiyo momentum. Game ya leo I think tumepoteza alama mbili. Tumepoteza alama mbili. Hakuna kitu ya kucelebrate na hiyo draw tumepata.
Kwa nini, coach?
Nafasi pia za kufunga zimekuwa. Kipindi cha pili imekuwa tu ni wazi tumekuwa na opportunity mingi za kufunga. But again ndio nadhani katika attacking third tunafaa tufanye kazi sana. Yeah.
Na hapo kwa kutengeneza nafasi nimeona pia ulifanya mabadiliko ya kutosha. Wale wachezaji ambao tulikuwa tukiwatarajia kwamba wataingia kipindi cha pili wameingia, kwa maana kina John Macharia aliingia, kina Cedric Asango, Eric Mungai, lakini bado matokeo yalikataa. Labda mfumo ambao uliwapa maelekezo hukukubali.
Siwezi sema ni mfumo haukukubali, but nadhania kulingana na mechi tumecheza, ukiangalia Eli, Brian hawajakuwa na siku yao mzuri siku ya leo juu sababu wao si wale wachezaji nimezoea, lakini pia hivyo nafikiria pia wenye walikuja wanafaa wakuja warekebishe kitu, but again nafikiria pia Macharia kutokana na hii mechi sidhani pia kama ameheal kwa jeraha kabisa, so kwangu na feel anafaa bado kuendelea na rehab kwa sababu nikimwangalia si bado John Macharia anajua, na pia kwa msimu jana hakucheza mechi mingi, so pia ukiangalia nafikiria tutabidi tukue patient naye, yeah.
Lakini pia ningependa kujua Elias Seche, awali ulituambia kwamba unamwanzisha pale kama nambari 9 ya kimchongo mchongo, kwa maana asili yake si nambari 9, lakini unaendelea kumpa nafasi licha kuwa haja deliver.
Nafikiria hatuwezi sema hajadeliver kwa sababu tumecheza mechi tatu na huyo mchezaji amefunga bao mbili. So kwangu na feel in terms of kudeliver amedeliver. But maybe mi naweza sema ni kwamba amecheza mechi zikifuatana, so na feel mwenye alikuwa anakuja kuingia hapo maybe tuajaribu kumtengeneza juu Okodha ametoka Shabana. Nafikiria ni work in progress, so tukue patient tuna wachezaji, but ukiangalia pia vile tulianza msimu jana na vile tumeanza msimu huu, nafikiria pia tumepiga hatua, but nafikiria pia tuna deserve better kuliko kenye sahii tuko nacho. Nadhani tungekuwa na point 6 then tungekuwa tunaongelea kitu nyingine. Yeah.
Shukrani sana kocha, tutapatana tu.
Ah, karibu. Karibu.
Kocha, tulizungumza awali na ukaniambia baadhi ya vitu muhimu umenigusia ni kwamba mtaingia mkahakikisha hamconcede, kwa mko discipline sana kudefend, lakini pia kutengeneza nafasi na kuzitumia. Nahisi umefanikiwa kwa asilimia 50 kwa sababu hauja concede, lakini pia bado hukufunga.
Asante sana Zani, na nafikiri mchezo umekuwa mchezo mgumu sana. Tulikuwa tunatafuta alama zetu tatu muhimu za kwanza, na ukiangalia kila kitu imeenda according to ile plan yetu. Nafasi za kipindi cha kwanza tumepata nafasi za wazi za kuweka ule mpira nyuma ya wavu, na ni jambo ambalo ndio uweze kushinda mechi lazima ukuwe clinical mbele ya goli. Hatuhitaji kushinda na magoli 10, ni goli moja tu, then kila kitu itakuwa sawa. Lakini yote tisa, nashukuru wachezaji wameweza kujisukuma vizuri, wameweza kukuwa na ile tactical discipline siku ya leo, vile umesema, tumeweza kupata clean sheet at least ya kwanza, na inaonyesha ile tumepiga hatua. Kwa hivyo mechi ambayo inakuja tunaomba kwamba tutakuwa tumebuild kutoka kwa hii mechi, na tunashukuru sana Mungu ametupatia alama moja na tunazidi kuwa na matumaini. Naam.
Angalau leo umetoka na pointi moja licha ya kuwa mwanzo kwanza vizuri, lakini pointi moja mara nyingi huwa wanasema ukipoteza, ukitoka sare, basi mechi inayokuja watu wanatarajia ushindi, lakini hiyo mechi nacheza dhidi ya Shabana ambao nao wenyewe hawajapoteza bana.
Sasa Azani, mimi nasema mechi kama hizo ndio mechi sasa mzuri, kwa sababu ile tuna test ile character ya wachezaji. Kwa hivyo hii ni ligi, Premier League, hawezi sema ati kuna timu ndogo. Kwa hivyo mechi ya Shabana tutaipangia kama mechi nyingine, na ni timu nzuri, wameanza vizuri. Huwezi jua, unaweza anza vizuri umalize vibaya. Sisi tumeanza vibaya, tutamaliza vizuri, tuko na hiyo imani. Kwa hivyo yote tisa ni wachezaji kujiamini, kujiamini pale ndani ya uwanja, kwa sababu kocha ameshakuwa na ile belief, amekuanzisha. Umeona hata kama kijana Rooney tumempatia nafasi leo, amecheza vizuri. Wale wako wamepata nafasi katika mechi mbili za kwanza, tumeweza kuanzisha leo na umeona wamepata nafasi za wazi na wamekuwa wako fresh kwa mechi. So ni naweza sema tu ni ile composure tuna lack pale mbele, lakini yote tisa tunashukuru Mungu kwa hali zote. Naam.
Asante kocha.